Ramadhan, hili jasho halijavuka bure.
Bout of the night is here. The king is back. Mfalme!
Mpinzani kutoka Malawi siku hii ya leo, pambano jumla ya raundi 8.
Mfalme! The bout that is coming up is a bout of 10 rounds, sanctioned by TPBRC.
Unazungumzia vipi mpinzani wako kwa raundi zote 8?
The supervisor for the bout is none other than Ibrahim Kamwe, aka Right.
Niseme ni tu kwamba nilishasema Wamalawi ni wajeuri, ni wabishi, ni mabondia ambao wanajua kuvumilia sana ngumi.
Our timekeeper is Nkwayu Ramadhani. Our doctor for this bout is none other than Dr.
Kwa hiyo nimejitahidi ninavyoweza, nimeweza kumgaragaza raundi zote.
Khadija. The referee of the bout after the bell rings is none other than Pembe Jao, our professional referee.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa natamani, yani amalize, nilimwekea option mbili, amalize au nimpige KO.
Judge number 1 is Zainab Basi.
Kwa hiyo yeye kachagua kumaliza, lakini nimpige kama begi, nimempiga kama begi.
Judge number 2, Pembe Mlava, and judge number 3 is none other than Omari Yazidu.
Mara nyingi sana mabondia wetu wa Kitanzania hutamani kumaliza mchezo mapema kabla ya raundi zote. Unadhani kwa kuvumilia kwake ni moja ya sababu ambayo imekufanya wewe kushinda ushindi huu kwa alama?
And now, introducing to the blue corner all the way here from South Africa, make some noise for none other than the Taker.
Ni bondia mvumilivu, ni bondia ambaye anaweza kuvumilia panchi. Nimejitahidi kupiga panchi zangu ninazoziamini, lakini zimemfika. Nilikuwa namuona anaugulia, lakini nilikuwa namuona ana uwezo wa kuzivumilia, ndio maana amefika raundi 8.
Ibrahim Classic amefanya kitu cha kitofauti sana. Hili ni tamasha lake la kwanza baada ya kuweka wazi kwamba sasa hivi ameingia rasmi na watu wanajitokeza kusupport. Wewe unazungumziaje kwa hiki ambacho kimejitokeza siku ya leo?
Ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo bondia mwenzako akifanya kitu kikubwa kama hiki ni vizuri kumsapoti. Ndio maana hata aliponifuata mimi Nasibu na fight yangu, naomba uje kunipa support, sikuweza kupinga na sikuweza kumbishia, nilikubali moja kwa moja kwa sababu nimemwona kijana mwenzangu ana fight, anapambana, ndio maana nimekuja kumsupport leo na mimi.
Ramadhani, umekuwa na kiwango bora sana, hautamani kuona unazidi kuvuka mipaka ya Tanzania?
Taking his way to the ring is none other than Simphiwe Vitwell, the Taker.
Ni kitu ambacho kipo katika target yangu kwa sababu kila
Haya Tanzania, mko tayari?
bondia ana ndoto za kufika mbali, na mimi nina ndoto za kufika mbali vile vile.
Nikisema mfalme nisikie.
Ndio unakuta muda mwingi tunafanya mazoezi, muda mwingi tunajiandaa ili mradi tufikishe zile ndoto ambazo sisi tunazipenda au tunazifikiria.
Na sasa kwenye kona nyekundu akiwa anatokea hapa hapa Tanzania, Dar es
Asante sana, kila la heri.
Nashukuru sana bwana.
Salaam.
Wa Crown Media, pambano lingine limetoka kumalizika. Mtambo all the way from Malawi hapa Tanzania, Mambo Beach, amepoteza pambano lake. Congratulations for the fight, but it didn't go well for you. You lost the match. What was so difficult on today's match?
This fight is not difficult to me, but it's his day. Huh? Okay, he's like today.
Yes.
He's like today. He beat me today. But next time, I'll beat him.
What do you think? What was so difficult today?
I think because I come alone, I didn't come with my watch.
Yes.
So, you know, it's difficult to beat someone while you are alone and he has more people.
Why did you come alone?
But my coach is not around. He's here in Zambia now.
Was the coach not allowed by these people, or it's one among your plans?
It's not my plan. It's not the promoter's plan, but he's not here because he's far away from here.
Asante sana DJ Mfalme. Mfalme.
Yeah.
But your opponent was so difficult today, right?
Mfalme.
It's difficult play.
Safi
Okay.
Yeah.
kabisa ndani ya Mambo Beach, ikiwa usiku huu ni usiku wa New Year's Eve, ambapo leo
And how do you rate him? How do you rate his performance?
I can give him 6 to 100, 6 to 10.
hii tunaenda kushuhudia na siku ya kuingia kwa mwaka 2025
6 to 10.
Shall we see you back again in Tanzania?
na kuuaga mwaka 2024.
Yes. And I want him again.
Zawadi gani tuliyokuwa
You want him again?
Yes.
nayo ni
You
I want
hii
think you
rematch.
hapa, ambapo mfalme
can beat him around the knockout?
I can beat him. I want rematch.
lake lazima lichukue miaka miwili,
Sure.
All the 8 rounds, you didn't concede it.
4 mpaka 25.
You didn't have the chance to win.
King Sports Corporation chini ya CEO wake Ibrahim Class inawaletea mfalme amerudi,
And you think like you need time again to prepare yourself so as you can beat him.
I know I can beat him.
heshima ya ngumi imerudi.
Yes.
Just give me a time. Just give him again.
Hii hapa ni chini ya usimamizi wa TPBRC
Okay.
I will beat him, and I promise you I beat him again.
ambayo ni Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission,
Thank you so much and Happy New Year.
Thank you so much.
mwenyekiti wake Emmanuel Swalehe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.